Sasa ile Nyakati wa Pili 7, naomba nifafanue hapa afu tunakwenda kumalizia.
Amen.
Alisema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao.
Bye.
Jamani, baada ya ibada hii angalia njia yako mbaya ukaiache. Vinginevyo Mungu hata kusikia.
Amen.
Utaombewa na kuomba na kufunga, lakini Mungu anakuwa kama hayupo.
Yes.
Kuna njia mbaya hujaamua kufanya nini?
Sijaiacha.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi hapa kila mtu ananielewa?
Amen.
Sasa pale anasema hivi, walioitwa kwa jina langu, hao watu watakapoomba wakaomba toba hao, Mungu anaiponya nchi nzima.
Amen.
Sasa nisikilize, nchi ina watu wengi, ila Mungu anasema kwa wakati huu watakaoamua ni watu wangu. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu ambao sio watu wa Mungu, wapo kabisa na wanatenda dhambi, it is okay.
Yes.
Ila Mungu anasema watakaoleta mabadiliko ni watu wangu.
Amen. Amen.
Sasa hao watu wake wafanye nini? Anasema wajinyenyekeshe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Baada ya kujinyenyekesha, waache njia zao mbaya.
Bye.
Baada ya kuacha njia zao mbaya, anasema wamtafute uso.
Amen. Amen.
Hapo anaiponya nchi nzima.
Yes.
Anaponya na wale ambao hawakumtafuta.
Amen.
Anaponya na wale ambao hawakuacha njia zao mbaya.
Amen.
Kwenye Ezekieli 22:30 anasema nami nikamtafuta nani? Mtu. Ngoja niwaambie na watu wa Mungu. Ili neno unaposema walioitwa, naomba kila mtu hapa unisikilize. Ukisoma Mwanzo sura ya 12, Mungu alimuita Ibrahimu. Mungu alimuita nani? Ibrahimu.
Ibrahim. Amen.
Lakini Ibrahimu alivyotoka, Lutu alimfuata.
Yes.
Lutu alifanya nini?
Alimfuata.
Baadaye Lutu akaja akaenda Sodoma.
Amen.
Wakati Lutu yupo Sodoma, Sodoma ikawa imemkosea Mungu. Mungu akataka iangamize, lakini kama kawaida ya Mungu akatafuta mtu kama ile Ezekieli 22:30.
Yes.
Nikamtafuta nani?
Mtu.
Wa kusimama mahali palipobomoka, nisije nikaharibu nchi.
Yes.
Kwa Mungu alimtafuta wa kusimama kwa ajili ya Sodoma.
Amen. Amen.
Kwa wakati ule Mungu hakwenda kwa Lutu.
Yes.
Mungu alienda kwa Ibrahimu. Mungu alienda kwa nani?
Amen. Kwa Ibrahim.
Kila mtu sema Ibrahimu. Mungu alienda kwa nani?
Ibrahim.
Kwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Kwa nini Mungu alienda kwa Ibrahimu? Kwa sababu kwenye Mwanzo 12 aliyeitwa na Mungu alikuwa nani?
Ibrahim.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Amen. Langu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja niwaambieni hapa, nakupa ufahamu wa rohoni.
Amina.
Kuna watu wameitwa kwa ajili ya familia.
Yes.
Kuna watu wameitwa kwa ajili ya nchi.
Amen.
Hivi unajua, ngoja niwaambie watu wa Mungu. Hapa Tanzania tulivyo wote hapa, sijui ni mamilioni wangapi. Kuna uwezekano kuna watu 10 tu ambao Mungu amewapa mzigo wa kuombea nchi. Yaani wao hawaombeagi biashara zao, hawaombei huduma.
Amen.
Wao wanachoombeaga nini?
Ni nchi.
Nchi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na sio watu wengi. Unaweza kukuta ni watu hata watano.
Amen.
Sasa hao watano wakiacha kumtafuta Bwana, hao watano wakirudi kwenye njia zao mbaya.
Bye.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Hao watano wakiacha kuomba, ndio mnashangaa nchi nzima kuna mambo hayaeleweki.
Yes.
Yaani anaposema ikiwa watu wangu walioitwa, pale wanaoleta mabadiliko sio wote, ni wale walio okay.
Yes. Itwa. Amen.
Nakutania. Wakati taifa la Yuda limeenda utumwani Babeli, aliyeleta mabadiliko ni maombi ya Danieli tu.
Yes.
Yaani aliyesababisha Mungu akawatoa utumwani ni mtu huyu.
Ni mmoja.
Danieli alisoma vitabu akagundua muda wa sisi kukaa utumwani umeisha.
Yes.
Akaingia kufunga siku 21.
Amen.
Mungu alijibu maombi ya mtu mmoja akaokoa taifa zima.
Yes.
Okay. Tunamkumbuka Elia.
Amen.
Wakati ule Samaria imekosea Mungu. Mfalme Ahabu amefanya mambo ambayo hayaeleweki. Ameua manabii wa Bwana. Elia aliomba mvua isinyeshe kwa miaka mitatu
Amen.
na nusu.
Nusu.
Haleluya.
Amen.
Maombi ya mtu huyu yaliaffect nchi nzima.
Mmoja. Yes.
Maombi ya mtu huyu, nchi ikaingia kwenye ukame miaka mitatu na nusu.
Mmoja.
Ile miaka ilipoisha, yule yule mtu mmoja akaenda kuomba. Nakupa ufahamu wa rohoni. Sema amen.
Amen.
Unajua kuna watu wanaweza kufikiri labda wanaotakiwa waombee nchi ili ivuke Labda ni sio wengi, kuna uwezekano hapa tunavyoongea uwezekano ni watu hao
Watatu.
Yaani mnaweza mkaona havoc nchi nzima, kumbe waliokuwa wanaombea nchi labda wamekufa. Bibi fulani na bibi fulani wamekufa. Kwa nchi sasa hivi haina ulinzi. Wengine tunabaki tunaombea biashara, tunaombea masomo. Ngoja niwaambie na watu wa Mungu. Wakristo wengi maombi yetu oh my God. Hallelujah. Yaani wewe unaweza kaamka kuomba, afu dakika 40 zote ulichoombea umejiombea wewe na nini na nini na nini. Haleluya. Sasa tuashumu kuna watu walikuwa wanaombea taifa. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Kenneth Hagin, akamuongelea mama mmoja. Alikuwa yule mama nadhani alikuwa ni mjane au something like. Akasema yule mama yeye alikuwa na mzigo wa kuombea makanisa ya kwenye hilo eneo. Yaani akiona mtumishi amefungua kanisa, yeye anaanza kuliombea. Hawamjui, hawajui kumuona. Analiombea mpaka litakaposimama. Hivi kuna mtu ninaye vizuri?
Amen.
Ndio maana nasema kama tusipowafundisha watu wa Mungu maombi, hatuna kanisa la miaka ijayo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani kama injili zetu zitabaki ni watu kuinuliwa, watu sijui kukanyaga nini, tayari umevuka na nini, hiyo ni injili yani dhaifu mno. Hiyo ni injili dhaifu sana. Yaani kama injili yetu yote itakuwa imelenga mtu apate nyumba, apate gari, eh? Hatutakuwa na uamsho miaka inayofanya nini?
Inayokuja. Amen.
Hem, niambie sasa hivi ni mama gani wewe unayemjua mwenye miaka tuashumu miaka 60 au miaka 70 ambaye huwa anaombea? Siku hizi wamama hawapo, hata makanisani hawapo. Miaka ile sisi tunakuwa kanisani kwa kuna aina fulani ya wamama. Yeye hana kazi nyingine ni kwenda kanisani. Wakati nasoma Advance Bugando, nilikuwaga kila nikienda kanisani pale kuomba, kuna sauti ya mama namsikiaga. Yaani pale Bugando ilikuwaga nyuma ya madhabahu, walijenga madhabahu ya maombi. Nilikuwaga kila nikienda jioni au kama nimefunga nikaenda pale, sababu ilikuwaga na pande mbili. Sasa mi upande niliopo namsikia kuna mama yuko upande mwingine. Anasema hivi huyu mama. Yaani kila nikienda namsikia ananena tulika lika yaka yaba yakaya. Anasema hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Biblia inasema walioitwa. Kuna watu wameitwa. Haleluya.
Amina.
Haya wamama wa sasa hivi, wamama oye.
Oh yeah.
No prayer. Wamama no prayer.
No prayer.
Tunaanza wigi na nini. Sasa sio vibaya. Kwa sababu kuna mwingine hata kuomba. Wewe hivi wewe hata kwenye wokovu hujamaliza miaka 3. Kweli? Wewe it is okay. Vaa pendeza. Sema amen. Lakini tunatarajia kwenye kanisa tuwe na watu wametembea na Mungu miaka 20, miaka 30, ambao wao yaani vitu vya kuombea wanaangalia vijana.
Amen.
Anaangalia yule mama niliona kama hayuko sawa, wiki nzima anaenda kumwombea. Sasa hivi nikifuatilia kwenye mitandao nasema hivi jamani. Jamani Mungu atusaidie. Haleluya.
Amen.
Mungu afanye nini?
Atusaidie.
Kila mitandao kila nabii anaongea. Sasa vijana, si vijana, Mungu atuponye. Haleluya. Mwaka huu hivi. Kila kama hivi mtumishi mwae kuombea nchi, mwae kufunga hata miezi 6 tu kuombea ili taifa kweli? Au unafurahia kuongea? Haleluya.